Kumbe nyinyi ni wa Haya. Asifiwe Yesu. Wacha tushukuru. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, kwa uweza wako. Ninaomba tu Bwana ukaweze kunena nasi asubuhi ya leo, kwa sababu hii ndio morning glory ambayo Bwana inaanza na ni ibada ambayo itaendelea na kufuatilia ibada zingine zote. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu ambaye utamuongoza mtumishi wako, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Mulike tu mimi, achana na hao. Hawa hawana haja na morning glory. Umulike tu, utawamulika tu hao baadaye baadaye na kufunza. Ehe, kitabu cha Luka 18 kuanzia 9.
Amen.
Yeah.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Luka Mtakatifu mlango wa 18 kuanzia mstari wa 9.
Usipopungu hiyo sauti unaongea sana.
Inasema,
Eh.
akawaambia mfano huu.
Ongeza kidogo.
Akawaambia mfano huu.
Ehe, akawaambia mfano huu.
Watu waliojikinai.
Watu waliojikinai.
Ya kuwa wao ni wenye haki.
Ya kuwa wao ni wenye haki.
Wakiwadharau wengine wote.
Wakiwadharau wengine
wote.
Ni mfano Yesu anawatolea watu waliomwendea wakitafuta jinsi ya vile watasimama na Mungu vizuri. Sasa Bwana akawa anawazungumzia kwa wale waliofika kwa ule wakati. Amen. Endelea.
Watu wawili.
Watu wawili
walipanda kwenda hekaluni kusali.
Walienda wapi?
Hekaluni.
Hekaluni ni nini kwa Kiswahili cha Likoni? Wewe unajua kanisa? Yes. Watu wangapi? Wawili. So, hii neno watu wawili unalibebaje katika ufalme wa Bwana? Wakati unapoenda kanisani, amen, kuna wenzako pia wako pale. Si ndio? Biblia inasema mnapozidi wawili watatu mimi nakuwa katikati yenu. Si ndio? Haleluya. Kwa hivyo Bwana huwa anakuwa katikati ya wale watu waliomwendea. Amen. Haleluya. Akasema kuna watu, yaani tuseme kuna tabia mbili. Kuna tabia mbili. Watu wawili ni tabia mbili. Lakini wanapounganika pamoja ni tabia moja. Nataka tuelewane. Sote tukiwa tumeitanishwa na Yesu na tuna upendo, tutakuwa na tabia moja. Lakini kama kuna mmoja atakuwa difference, tutakuwa na tabia mbili. Difference ni Kizungu. Kiswahili, kama tutakuwa na mmoja atakuwa tofauti na mwingine, tutakuwa na tabia mbili. Kiswahili ni kigumu. Sione rahisi vile umezoea. Nipe sima yangu. Hiyo ni ya kuomba sima. Amen. Unajua hata Wakenya hawajui kuongea Kiswahili. Sisi Wakenya hatujui kuongea Kiswahili. Sisi tunaongea kile tunajua. Lakini Kiswahili chenyewe huwa hakiongelewi hivi. Amen. Kuna siku moja kuna Mtanzania mmoja alikuwa bungeni, aliongea Kiswahili mpaka watu wakauliza tena, hebu rudia. Kwa sababu ya vile alivyoongea. Mambo ya itifaki. Wewe ukisikia itifaki unasema ni mjomba wangu. Amen. Haleluya. So kukawa na watu wawili ambao walikuwa na tabia tofauti, lakini wote walikuwa wanaenda wapi? Hekaluni. Hello. Walikuwa wanaenda wapi? Ambapo ni kanisani. But tabia hazikuwa zinafanana. Kuna mmoja alikuwa anajiona mwenye dhambi na kuna mmoja alikuwa anajiona mwenye haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Mmoja Farisayo.
Mmoja kwanza alikuwa ni Mfarisayo, So hao watu ni tofauti.
wa pili mtoza ushuru.
Mmoja ni Mfarisayo, wa pili ni mtoza ushuru. Neno Farisayo linamaanisha nini? Ha? Wacha tutaenda huko, tutakueleza. Hata wenyewe itajieleza. Ehe.
Yule Farisayo akasimama.
Yule Mfarisayo akasimama
akiomba hivi moyoni mwake,
akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwanza,
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine.
Akajitoa tofauti. Ni John sasa hivi. Mfarisayo ni mjuaji. Enyi Mafarisayo, Yesu aliwaambia, kwa sababu walikuwa wanajua sheria sana, wanajua neno sana, na wanajua amri sana mpaka za kutoa fungu la kumi, lakini ni waizi bado na ujuaji wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mfarisayo, tuseme Mfarisayo wa sasa ni watu wamesomea, tuseme ako na madigrii, si ile masomo ya hawa watoto wetu wanasoma wa chekechea, no, digrii za chuo Bible. Kuna watu walikuwa, wale unafikiri wale waliokuwa wanapingana na Yesu walikuwa hawajui maandiko? Hata mahali ilikuwa Yesu akisimama anakuja kuwaja, Biblia inasema alimjaribu ili waone. Kwa hivyo walikuwa wanajua maandiko sana, lakini alikuwa hawajui desturi za Mungu vile anavyohitaji. So unaweza jua neno lakini ukajua mifumo ya vile Mungu anataka. Tunaelewana? Waweza jua neno lakini ukakosa kulifuatilizia vile Mungu anahitaji. Lakini wewe kwa sababu umelijua unasema hakuna mtu anaweza kuniambia. Ndio maana nikaja nikawaambia kama kuna kibarua kigumu katika makanisa ni kuwahubiria watu tayari ndani ya roho zao wanajifanya wao wanajua kuhubiri. Sasa unaelewa hizo? Kuna tabia hapa ya yule ambaye anajifanya amekomaa na kuna yule mwingine ambaye hakomai, yeye anaendelea kulishwa tu, anakaa kama mtoto saa zote. Sasa yule ndio amekomaa kuliko huyu ambaye anajifanya amekomaa. Biblia inasema kuweni kama watoto anayetamani kulishwa saa zote. Amen. Haleluya. Sasa ndio maana nimekwambia kuna tabia aina nyingi sana ambazo watu wako kanisani na tumekosa kufunguliwa kwa sababu sasa hatuenendi kwa kunyenyekea, tunaenenda kwa uzoefu na ukiritimba na kiburi, kwa sababu pengine uliomba siku fulani, amen, mtu mwingine akapona. Kuwa kama mtoto mdogo. Amen. Kuwa kama mtoto mdogo saa zote, kubali kuambiwa. Pastor John, kubali kuambiwa. Pastor John, kubali kunyenyekea. Usifanye siku uwepo wa Bwana ukakuondokea kwa sababu ya kiburi. Haleluya. Usifanye siku neema ikakupungukia kwa sababu ya kiburi. Naongea na Pastor John. Haleluya. Amen. Na kama naongea na Pastor John, kuna mapasta wengine hapo pia. Haleluya. Endelea.
Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
Ee Mungu, nakushukuru mimi si kama wakina Muli,
wanyang'anyi,
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi.
wadhalimu, wazinzi,
Kwanza wao ni washarati. Mimi nimejichunga siku nyingi.
Wala kama huyu mtoza ushuru.
Tena anamkashifu mwenzake akiwa karibu naye. Sasa wewe ni mama maombi, huyo haombi, umekaa karibu na yeye, lakini yule mimi hata si hakai kama amenani. Hizo ni nafsi mbili tofauti, lakini mawazo yao ni tofauti. Sasa ukikaa hivyo, Mungu anajua yule anajihesabia haki ni nani na yule mwenye kunyenyekea ni nani. Haleluya. Afadhali yule mwenye kujiona ya kwamba mimi sifai, lakini Bwana kwa sababu amenichagua na amenipa neema ya kuja hekaluni, ananiona ni kitu kwake. Na usirauke kanisani kwa sababu unataka kufurahisha pastor. Rauka ukijua kwa sababu mimi na Naomba kwa sababu ya unyenyekevu wangu kwa Mungu. Kama ni mambo ya kufurahisha pastor, kaa nyumbani kama vile wengine ambao wamekaa nyumbani. Lakini kwa unyenyekevu wako wa Mungu, kwa Mungu, kuna vitu unaweza kukosa kujibiwa kwa maombi na ukajibiwa kwa sababu ya kutii tu. Kuna watu wengine hawaongezwi mishahara kwa sababu wanafanya kazi vizuri, kwa sababu bosi anamuona ni mwenye heshima. Haleluya! Kwa sababu akimtuma hanunguniki. Tunaelewana? Lakini kuna mwingine anaweza kuwa anafanya kazi vizuri, lakini akitumwa ananungunika. Anasema yaani mimi tu kila siku ananionea mimi tu. Sasa baba anafikiria mpaka anarudi hapo, ametumwa sukari analeta kiberiti, kwa sababu ametoka akinungunika. Hata kuja na kile kitu umemwagiza. Unajua ukifanya kitu kwa kunungunika hautafanya vile ambavyo umeagizwa, utafanya kitu na akili zako, na ndipo hapo unapotea. Sasa wewe penda kunungunika, hata kama unafulia nguo mume wako na hata kama kuna pesa utazifua, lakini kama umependa kwanza mwenyewe utaanza kuimba worship, unapiga search, unakutana nako, unamuuliza Mungu, hii ni haki yangu ama ni ya yule mzee? Amen. Kama ni haki yako unasema jana nilimuomba. Unajua kama ni haki yako utakuta tu nakumbuka mambo, ulimuomba pesa akakunyima, Mungu amenipatia. Hii si regeshi. Kama wewe hujafanya dhambi. Ati umeomba pesa bwana wako na amekwambia sina, alafu Mungu amekudhihirishia kwamba ako nayo, usimregeshe. Maana amekudanganya na uongo wako umeuona. Lakini akikwambia nilikuwa nayo hata sijui nimeweka hapo, ukiona kwa pesa, ukiona kwa ukifua utamwekea. Sasa sina mpaka amesahau kwa mfuko. Alafu ukishaziona kwa mfuko anakwambia nilikuwa nimekutegeshea. Hakuna. Amesahau. Amen. Haleluya. Lakini ukiwa na hasira hautaki kuzifua, utaziweka kwa maji na hata uzifua vizuri kwa kamba, mradi tu hajazione kwa. So kufanya kitu kwa kuwa unajilazimisha huwa hakina utaratibu. Lakini ukifanya kitu kwa kunyenyekea ni kama yule mwenye kutembea polepole anakutana na kila aina ya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukitaka kukua katika huduma, kwanza penda kusikiliza kile unachofunzwa, halafu unapoinuka polepole kuna mambo utayaona na utajisomea, utasoma mambo mengi sana. Lakini ukikuja kwa huduma ile ndio maana kuja ukisikia jambo unashuka wa maana kuwa umekomaa. Na nimekwambia kukomaa ni kwa yule mtu mwenye kunyenyekea, si kwa yule ambaye unasikia ako kileleni tayari. Eh? Na mti ameupanda ni mchanga. Sasa kwa kileleni tu naona pepo ukija ukipiga anashuka nao. Na wewe uko katikati hauanguki, yeye amepanda huko juu anashikushwa na upepo, hata si kitu kingine, upepo peke yake. Sasa ukipanda kwa kiburi, unaitwa kupanda kwa kiburi, ni haraka sana kushukisha. Unashuka hata wewe mwenyewe hata hujui vile utashuka. Utakuwa unazungulia tu, mimi nilikuwa pastor, mimi nilikuwa bishop, mimi nilikuwa reverend, mimi nilikuwa overseer, mimi. Sasa kilichokushukisha wewe ni nini wewe? Mambo magumu, mambo wewe. Alafu anasema ibada ni ngumu, lakini wenzako wanafanya. Kwa sababu walienda na utaratibu na unyenyekevu. Kwa sababu kila walichoambiwa walikubaliana nacho. Kila walichokanywa walikubaliana nacho. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ukiwakanya watanungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Endelea.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma.
Wanaofunga wana shida. Ndio Maana nikaja nikakwambia usifikiri shetani unaweza mbabaisha kwa kumfungia. Kama Yesu mwenyewe alitoa mfano ya mtu ambaye anafunga kila siku. Juzi nikawahubiria kama imekuwa shetani anaogopa mfungo. Wewe hujawahi kufunga siku 40 bila kukula kitu. Lakini Yesu alifunga. Na jamaa akamfuata huko. Tena alimfuata akiwa hapo hapo kwa uwepo. Je, wewe hata fadhali unafuata ukiwa na hasira. Yeye alikuwa hana hasira, alikuwa na njaa. Ndio maana ukifanya kitu unasema ni shetani tu. Ha? Haleluya. Yeye alimfuata Yesu akiwa na njaa. Akamwambia, brother, unajua hata mimi nilikuwa mbinguni. Eh? Vile tu sikuwa sina akili nikakosana na baba. Eh? Akanifukuza huko akaja huko, na wewe sasa umefunga ukiwa huko. Sasa unaonaje hii mawe ni yangu? Unaonaje hii jiwe ukalibadilisha likawa? Jamaa akamwambia yule yule ambaye alikufukuza kule, bado niko na maneno yake kwa akili yangu. Maana aliniambia mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka. Unaona sasa? Akamshinda kwa maneno ya yule aliyemfukuza. Lakini wewe ukikosa kwa yule neno ambaye unamtumikia na huyu mwingine unamkataa, kama utakosa neno la yule aliyemtumikia, ni rahisi yule mkataa kufanya nini? Kufanya nini? Kukunasa. Ushawahi kataa na mwanaume kabisa ukasema sitaki katakata, alafu ukaja ukaambiwa anaendelea vizuri sana mpaka ukatamani kumpigie simu. Eh? Umpigie simu. Mpaka unamuuliza kwani uliamua kuninyamazia kabisa? Hayo. Saa zingine shetani ameamua kukunyamazia kabisa mpaka saa zingine unateseka wewe mwenyewe na hakuna shetani, unatamani kumwendea. Haleluya. Haleluya. Amen. Wawili walikuwa na tabia tofauti na wote walikuwa wanaenda wapi? Kanisani. Endelea.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma.
Nafunga mara mbili kwa juma.
Kutoa zaka katika mapato yangu.
Natoa sana kanisani, usinione hivi.
Lakini yule mtoza ushuru
Lakini yule mtoza ushuru Si mnajua mtoza ushuru?
alisimama mbali.
Hata Zakayo alikuwa ni nani? Sasa huyu si mtoza ushuru wa Zakayo, mwingine ambaye ni nyinyi. Sasa pale mlisema ni Zakayo na huyu mwingine hakutajwa jina. Aliambiwa tu ni mtoza ushuru. So obvious ni nani? Maana hakutajwa jina. Lakini Zakayo alitajwa jina. Lakini hapa Yesu hakutaja jina. Maana alijua ni kitu kitahubiriwa wapi kanisani. Na kuna watoza ushuru wengi. Kuna watoza ushuru na kuna wale ambao wanajifanya wenye haki. Kumbe hata afadhali nyinyi ambao mnatoza ushuru, lakini sasa mmegundua kwamba vile ninavyotoza, kama ninatoza kilicho ambacho si sahihi, nafanya dhambi. Na kwa sababu nimepata neema ya kwenda kanisani, wacha nikajieleze mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So hii kitu inakufunza nini? Hautaenenda vile mwenzako anaenda. Utaenenda kwa hofu ya Mungu ya unyenyekevu ndani ya moyo wako. Maana kilichoko ndani ya moyo wako unakijua wewe mwenyewe. Na unapokuwa mbele ya Bwana unajijua wewe mwenyewe. Hata kama unasikia mwenzako anaomba hapo, Baba nilikutolea siku ya harambee nilisimama nawe. Wewe kama unajua hiyo siku ya harambee ulikuwa huna kitu, mwambie Baba wewe ndiye leo. Amen. Yes. Na kama wewe ulitoa pesa ya harambee na umefanya kanisa hivi linakuwa, alafu ujisahau uanze kuomba maombi mabaya, umetupa. Mwanangu, siwezi kukudanganya, ni heri nikuambie ili ujichunge hata unapoomba ulimi wako. Maana masikio ya Mungu si kama ya mwanadamu. Na Usimcheke yule aliyetoa 100 kwa sababu wewe ulitoa 500. Maana haujui hali zake. Huyu mtoza ushuru alikuwa anajijua hali yake, na yule Mfarisayo naye alikuwa anajijua hali yake. Lakini yule Mfarisayo kwa sababu ya ujuaji, yani kitu kinachomaliza watu ujuaji, kitu kinachotumaliza si Wakristo. Angalia yule mtoza ushuru alikuwa yani yeye si Mfarisayo. Ndio maana nimekwambia kazi ngumu ambayo mnapeana Wakristo ni nyinyi Wakristo wenyewe. Mnashindwa hata na wale mtu anakuja leo kesho anakuja kubarikiwa kuliko wewe umeng'ang'ana katika kanisa, kwa sababu kile unachokanywa wewe unaongeza kiburi fulani. Lakini jiulize, wakati ulipopokea huyu Yesu, imani yako ilikuwaje? Heshima yako ilikuwaje? Ulikuwa huwezi kujibizana hata na mtumishi wa Mungu. Maana huyu alikuwa si maombi, ilikuwa ni majibizano huyu na Mungu. Anamhesabia Mungu vile nimetoa. Ezekia alisema, Baba kumbuka niliyokufanyia. Huyu alimhesabia ninafunga. Kwani unafikiri ukifunga Mungu hajui? Wako wewe umwambie. Unafikiri ukitoa sadaka yako, unafikiri Mungu hajui? Mpaka wewe umwambie. Basi kama ukitoa unahesabu, ujue wewe unatoa ni akili hautaki. Ukitoa kama unahesabu sipendi nini, ulikuwa hutaki. Maana mtu anakasirika anasema, nikikumbuka ile siku vile ulivyonifanyia mume wangu, sijawahi sahau mpaka wa leo. Lakini ukitendewa mazuri unasema ilikuwa siku gani ile? Lakini ya mabaya. Sasa ukitoa sadaka yako na uchungu, utoe 1000, alafu fike nyumbani ukute hakuna hata unga. Unaandika kwa ndani kwamba nilienda kanisani nikatoa 1000, niliporudi kwa nyumba ilikuwa sina unga. Na ukakosa usingizi, ukashinda ukilalamika. Baba ukiomba, Baba ilikuwa sina unga ile siku. Na nikakutolea wewe. Sasa mbona sasa hii kwa nyumba yangu bado ninateseka? Mungu anasema kufa. Hauna faida wewe. Haleluya. Yes. Unaona? Yule mama aliyetoa sijui ni karobo kaunga. Ulimsikia akiomba, kumbuka nimetoa karobo kaunga? Alisema kile ndicho alichokuwa nacho. Haleluya. Kile ndicho alikuwa. Hata Mungu akikubariki aje. Unaona Mungu kama, ndio maana Biblia inasema sisi tunaomba vibaya na Wakristo hawajaijua kama wanaomba vibaya, ili uvitumie kwa masifa ya watu. Ukijua kunyenyekea, hata Mungu akikubariki hautaendelea kujigamba na kuwadharau wengine. Bado utakuwa tu kama mtu. Yaani hata watu watakusoma na watamani kuwa kama wewe kwa sababu ya tabia na mienendo uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi kuwa ati vile Mungu ametubariki hivi basi kila mahali nitakapokwenda kanisa lako ni nzuri. Ndio ni nini? Asifiwe sana Yesu. Hata uliambiwa uzuri wa mwanamke si urembo. So uzuri wa kanisa sio roho. Halo. Amen. Hebu maliza.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, Wa?
Natamani nipate mtoza ushuru mmoja hapa ambaye Mungu leo ataenda kumbariki, kwa sababu hata jigamba bali ataachilia utukufu wa Mungu uendelee kumtawala. Ukibondeka utabondeka kiukweli, ukiomba utaomba kiukweli. Amen. Na hutadharau mtu yoyote. Wewe mwenyewe ndio unajijua haja za moyo wako na unataka Mungu akufanyie nini. Haleluya. Endelea mtoza ushuru.
Wala hakuthubutu
Wala hakuthubutu hata
hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua,
kabisa, alijipiga kiake kifua, si kule kujipiga kifua kile kingine, bali aliona hata pumzi hana, eh? Akapiga kifua chake akimwambia Mungu nini?
akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Akisemaje? E Mungu wangu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Nawaambia,
Nawaambia,
huyu alishuka kwenda nyumbani kwake.
Ni nani anayewaambia sasa? Ni Yesu. Haleluya. Amezungumza na watu wawili walioenda wapi? Nani? Alafu hapa anaongea na wale ambao sasa hivi wanamsikiliza, anasema ninawaambia, ehe.
Huyu alishuka kwenda nyumbani kwake.
Yeye naye alipotoka kwenda, alipokuja Yerusalemu na anapotoka kwenda nyumbani kwake,
Amehesabiwa haki kuliko yule.
Amehesabiwa haki kuliko
yule.
Kwa sababu ya nini? Ya kunyenyekea. Ah, kumbe siri ndio hiyo. Na ni Yesu mwenyewe anaongea, na wewe unamtegemea Yesu akutendee. Unasikia Yesu anapofunza watu? Ah? Aliwafundisha watu ambao wanaenda kanisani, kusiwe na watu wa kujiinua mnapoenda kanisani. Kuwa mtu wa kunyenyekea. Usiitwe Pastor John ukajisahau. Usiitwe mama maombi ukajisahau. Usiitwe treasurer ukajisahau. Utreasurer wako ufanye kama mtoto. Mtu yoyote mkubalie tu. Amen. Yaani msiwe na nafasi. Eh? Nasikia Mama Jane, msiwe na nafasi mkadharau wengine. Nafasi zenu ziwe za baraka kwa watu wengine. Amen. Haleluya. Usiwe mchungaji sasa kwa sababu wewe umekuwa mchungaji wa Yerusalemu ukaonekana wewe ulijulikana. Kuna watu unaweza sema ya kwamba mimi sihubiri kama wengine. No, usiwahi ongea hiyo mwanangu. Mimi siombi kama wengine. No, usiwahi ongea hiyo mwanangu. Hata kidogo. Hata kama Mungu amekujibu ombi lako ulilotekeleza ama ulikuwa unalililia, shukuru na umwambie Mungu, sitajiinua kwa kile ulichonipatia, bali nitaendelea kujishusha. Neema ya Bwana haitawahi shuka kwako. Kwambia baraka zitatiririka namna hii. Zitakuja baraka za kila aina, kwa sababu moyo wako hauna kinyongo, na tena moyo wako umejaa unyenyekevu na hofu ya Mungu. Maliza vile Yesu mahali alisema.
Nawaambia, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake,
Nawaambia, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake,
amehesabiwa haki kuliko yule.
Amehesabiwa haki kuliko yule.
Kwa maana kila ajikwezea atadhiliwa.
Kwa maana Kila anayejikweza. Sasa unaona maombi ya kujikweza. Hata usivae vizuri ukaona yule aliyevaa vibaya hajibiwi. Eh? Yaani usione vazi lako kwa sababu linarembeka rembeka, hata shetani anajua kuvaa kuliko wewe. Sasa Biblia inasema amejivalia ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Wewe hata hujajua ngozi ya kondoo ni ngapi, wewe umevaa tu hiyo umevaa. Hiyo yako hata si ngozi ya kondoo, hiyo yako ni ngozi ya ngamia ama ya nyani. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ngozi ya tumbili. Usiende mahali ukaringa na ngozi Wakionekana kwa shamba la mtu anafukuzwa. Amen. Haleluya. So huyu mtoza ushuru, Biblia inasema kwa sababu ametambua kosa lake. Ukikuja kanisani, kitu cha kwanza tambua kosa lako. Ha? Umeelewa sasa? Tambua. Maana ulikosa hii wiki yote. Lakini wewe usitambue kosa, utambue mfungo. Hata ukifunga, usimwambie baba mimi nimefunga. Ye, kwani wewe ulikuwa unafungia nani? Mbona wewe unamlazimisha baba aone mfungo? Eh? Unajua mtoto akiwa na tabia nzuri kwa nyumba, si lazima yeye ajiseme mama mimi na tabia nzuri. Mzazi ndo aseme wewe una tabia
Nzuri.
Kama unampenda mume wako, si lazima yani yeye mume wako umweleze yani vile ninavyokupenda, yeye anajua mtu mwenye kupenda. Lakini ukija ukiona una force, mimi vile nakupenda, lakini haoni. Yeye anaona usumbufu, wewe unamgombeza saa zote. Hicho ndicho anakuonea. Lakini kama anakupenda, hata wewe mwenyewe utaona. So kuna kuangaliwa kwa sababu unapendwa na kuna kuangaliwa kwa sababu unachukiwa. Wewe unaniangalia sana. Tamani akae mbali na wewe. Wewe unaniangalia sana. Ninafurahishwa nikikuangalia. So kuna macho ya Mungu kutazama mtu mwenye haki na kuna macho ya Mungu anatazama mtu anayemfanyia na Amen. Mjiangalie sana watoto wangu. Hata unaenda kanisani, kumbuka kosa lako, mwambie Bwana nisamehe. Hata kama Monica ataomba maombi ya utakaso, mwingine aombe maombi ya utakaso, mwingine aombe maombi ya utakaso. Kujitakasa wewe mwenyewe ni muhimu kuliko kuombewa maombi ya utakaso. Maana yeye hajui kile ulichofanya. Si ni kweli? Hajui mpaka akwambie, mpaka umwambie. Lakini wewe unajijua. Biblia jana tulisomewa na kwa hakuna mtu mwanadamu yoyote anayejua roho ya mwanadamu mwenzake isipokuwa roho wa Mungu peke yake. Amen. Sasa ni wewe mwenyewe, wakati watu wanaomba na wewe omba. Mtoza ushuru aliomba. So mtoza ushuru aliomba na mfarisayo aliomba. Sasa mimi ninaweza kuwa nakuombea maombi ya utakaso, kumbe mimi ni mfarisayo. Maana naweza sema ninaombea hawa ni watakase, kumbe mimi nami ndo nafaa nijiombee nijitakase. Mimi nami najipiga kifua kwa sababu ni pasta tayari. Eh? Kumbe ni pasta Kanyari. Yes, kuna mambo kama, lakini ukijijua kosa lako, Mungu anapenda mtu aliyejijua kosa lake. Na hata ukimuita Mungu atashuka. Amen. Maliza, mtu atakayejikweza atashushwa. Maombi mazuri ya kumpendeza Mungu ni ya unyenyekevu. Hata kama utapanda, Roho wa Bwana atakupandisha. Kama huna unyenyekevu, hakuna kupanda kiroho. Hapo unatudanganya. Laya. Kitu kama mtu anapanda na ana kiburi, si roho wa Mungu. Kiburi kimempandisha plus shetani. Mtu na somo yake. So mnafaa muitane so. Ehe. Endelea.
Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa,
Kwa maana kila anayejikweza atajiliwa,
naye ajidhilie atakwezwa.
Naye ajidilie atakwezwa.
Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea.
Ndio. Alafu aha, aha, sikiza. Aliwakemea baada ya kuona wale watoto wanataka kuhubiri, wanataka kukuja karibu, wanataka tokeni, tokeni, tokeni. Kumbe Yesu anasema nyinyi mnafukuza hata fadhali yao. Sasa wakati mwingine kama watoto wanahubiri ama wanafanya ibada hapa, usione kuchelewewa. Ukingojea Pastor John, chako kinaweza kuwa kiko kwa hao watoto. Ah, najua hawezi nielewa hiyo.
Kila unachokidharau ndio kile kimebeba. Angalia sasa Yesu unayemwabudu wewe, Baba nipiganie. Angalia vile alivyowapatia ufalme wa watoto, wakanyima hawa watu wakubwa. Wakina Wino wanasema, wewe, hujui ni Pastor Wino, tokeni huko, huyu ni Yesu. Yesu anasema mwacheni, mwacheni. Wino umekazana tu, usikaribie pastor, utamchafua hizo nguo zake. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa na maskari. Gideon yani, sogeza mtoto. Kumbe huyu mtoto ndio Mungu anataka kumtumia. Amen. Haleluya. Hebu sikiliza hii.
Bali Yesu akawaita waje kwake.
Bali Yesu kwanza wale wengine waliwakemea. Sasa mwenye kuwakemea aliamua achana nao. Alafu Yesu wale aliwachukua wale waliokuwa wanakemewa. Akamwambia njoo.
Akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Akasemaje? Ndio. Ndio. Kwanza ufahamu kitu alichokisema Yesu. Usiende mbio. Sawa? Aliwaambia waacheni hawa watoto wadogo waje kwangu. Maana watu kama hawa. So alijumuisha hata watu wakubwa walio na tabia kama hizi, ufalme wa Mungu ni wao. Unaona sasa? Walio na tabia za kutaka kuambiwa, Walio na tabia za unyenyekevu, hawaangalii ukubwa wao, bali ni watu wa kujishusha. Hata jinsi walivyopokea Yesu hawajawahi kuwa na kiburi, wanaendelea tu jinsi walivyo, na Mungu anaendelea kuwatumia, nao wanaendelea kumsikiliza Bwana jinsi ya vile ambavyo anahitaji katika maisha yake. Umesikia hiyo? Anasema wewe unawafukuza hawa, lakini wewe si kama hawa. Lakini kuna watu wengine wakiwa kama hawa, basi ufalme wa Mungu ni wao. Hebu rudia. Unajua hapo ni lazima nikueleweshe.
Bali Yesu akawaita waje kwake.
Bali Yesu akawaita waje kwa anayeitwa na Yesu. Si inamaanisha Yesu amemkubali. Anayeitwa na kwamba Yesu amemkubali. Kwa sababu gani? Unaweza niambia mtoto kama huyu ni msharati? Huyu mtoto. Unaweza kuniambia mtoto anaombea? Unaweza kuniambia mtoto anajua waganga? Hesabu tu mfano mzuri na wewe mwenyewe unanijibu wewe. Hapana, hapana. Sasa kwa nini wewe unaenda kwa waganga? Kwa nini wewe unapiga umbea? Na Yesu aliwaita hawa akasema hawa, ufalme wa Mungu ni wao. Wale wengine hawana ufalme. Kwa sababu matendo yao si ya kumridhisha nani? Mungu. Unasikia nini teenagers? Nyinyi mlikataliwa na Mungu ama mlikubaliwa? Kuna mtu alikubaliwa na Mungu hapa? Anyoshe mkono. Yule ambaye alikubaliwa na Mungu anyoshe mkono. Hamujiamini kwa sababu mlishaanza kutongozwa, eh? Amen. Haleluya. Wajua mtu ambaye hajafanya kitu huwa si muoga. Lakini mtu ambaye amefanya kitu ni muoga, hajui nitaambiwaje. So ona jamaa walishikwa na uoga wakatupa, waambua kama hujafanya kitu mpige jiwe huyu. Wakatazama. Wakasema hapana, jana juzi mimi nami nife. Wakaacha. Haleluya. Lakini ushawahi kuongelea mtu na mtu anaendelea mbele. Hana uoga maana anajua Mungu wake. Amen. Haleluya. Hawa watoto walikuwa hawana hatia yoyote. Na ndio maana walikuwa wanataka kumfikia Yesu. Na Yesu akawaona akasema ndio. Kwa hivyo kama unajaribu, yani umwambie Bwana nitakase, umekubali hatia zako, Mungu anazifuta, alafu Mungu anakuleta karibu. Yaani ni kama umeoshwa unarudi kama mtoto. Amen. Endelea.
Akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu.
Wala msiwazuie.
Wala msiwazuie.
Kwa kuwa watu kama hao.
Kwa kuwa watu kama hawa, watu kama hawa, watu kama hawa, watu kama watu kama watu kama watu kama watu kama ufalme wa Mungu ni sasa. Ukipata ufalme wa Mungu, huu wa dunia unaweza kukusumbua kweli? So unaona mahali nimekuleta. Huu wa dunia unaweza kukusumbua? Ati kuna ufalme wa giza unaweza kukusumbua? Ili hali una ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ukikosa ufalme wa Mungu, ufalme wa giza unafanya nini? Unakusumbua. Amen. Haleluya. Ehe, maliza.
Amini nawaambia.
Amini ninawaambia, mtu yoyote
mtu yeyote asipopokea ufalme wa Mungu,
asipopokea ufalme wa Mungu, mtu yoyote sasa, si watoto peke yake, mtu yoyote, mama, mzee, kijana, whatever. Amen. Mtu yoyote, endelea.
Asipopokea ufalme wa Mungu,
asipopokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, Hauingii kamwe.
kama mtoto mdogo, hauingii kamwe.
Amen.
Haleluya. Hauingii kamwe. Kama huu bana, hili neno liko wazi. Eh? Sasa kwa nini tuwe na kiburi? Kwa nini tujifanye? Unajua sometimes usijifanye kwa, yani sijui ni, yani kuwa mtu wa kunyenyekea. Yani hata kama unajua kitu. Juzi jana niliwafundisha kitu. Daudi alikuwa ni mjuaji na ameua Goliathi, lakini akafika mahali akawa kama dede, akajifanya mwendo wazimu. Niliwafundisha hii na ningeongea bila maandiko mngenihukumu, lakini niliwapea maandiko. Akajikuna ili apite. Lakini wewe ombewa, jua kuomba. Mchawi wa kwenu mmoja alikufa, unafikiri utawaua wote? Kama hautasimama na Mungu vizuri, watakuua. Lakini kama utasimama na Mungu vizuri, ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, hata usiogope. Kwa nini mtoto anapokea hivi namna hiyo? Mtoto akiulizwa mamako ni nani, anasema ni Monica. Babako mimi ni Gideon. Wewe ukiulizwa babako akiroho ni nani, hujui utaje nani. Hauna hata msimamo. Kanisa lako ni gani? Kwanza unaanza kufikiria Manyata, Makadara. Angalia makanisa mahali unataja. Akakani. Amen. Haleluya. Na huko mahali anatajwa kufikiria hakuna kanisa, ni hospitali. Amen. Tunaelewana? Mtoto huwa ana msimamo na kwao. Hata akichelewa anajua nyumbani ni wapi. Na akikosea kwao, watu wote watamjua kwamba huyu mtu ni kama amepotea, mpaka anatafutiwa msaada. Unaweza sikia misikiti, hata watu, unajua ukiwa Mkristo kweli, ukiwa umeamini, hata watu wa dunia wenyewe wanaweza kukutetea wewe. Unaweza kuwa mtu akasema si jamani, amesema ameokoka, mwacheni aende. Lakini wewe hapo utasoma Qur'an hapo kwa sababu usome Biblia, hata ueleweki. Amen. Msimamo na roho ya unyenyekevu, kujibizana. Maanake kuna watoto hawajui kujibizana. Ukimgombeza sana analia. Ukimwinulia kiboko anataka kukimbia. Anaenda kulia hapo nje akijua anayenifukuza ni nani? Ni mamangu. Lakini ukiambiwa kitu sugu au lii, kanisa sio hiyo peke yake, pastor sio yeye peke yake. Mfano, sijasema ni wewe, hata nakuweza wapi? Farisayo mkubwa.
Farisayo, wewe una Biblia yote. Eh? Lakini nikipatana na mtoza ushuru hapa atakuwa mtu wa kunyenyekea. Na Mungu atambariki. Hata ukikuja kanisani, Biblia inasema kati ya wale wawili aliyekuja kanisani na aliyebarikiwa yule mtoza ushuru. So roho ya mtoza ushuru Mungu aione kwako, na ukitoka hapa utoke na haki zako. Nimesema hivyo kwa sababu mtoza ushuru aliyetajwa katika maandiko si mmoja wako, na tuliona hata mtoza ushuru mmoja alienda kukula na Yesu. Sasa wewe jihesabia mwenye yake na hata kuja kwako. Haleluya. Zakayo alikula na Yesu na akasema kile chote ambacho nilikuwa nimechukua kwa vibaya naachilia, mimi sitaki maneno. Haleluya. Kwa hivyo kubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, kubali kuwa mtoto wa Yesu. Amen. Na siku zote ukienda kanisani usiitwe mshirika, itwa mtoto wa pale. Unajua kwa nini nasema uitwe mtoto wa pale? Amen. Kile alichonacho babako atakurithisha. Amen. Lakini hawezi rithisha majirani. Kile alichokuwa mamako atakurithisha. So kuwa mtoto ukarithi vya babako, ukarithi vya mamako. Haleluya. Amen. Natamani ningeendelea lakini sasa muda nao umesonga, hata nimekula muda wenu. Kwa hivyo mniwie radhi kwa sababu ya neno na ufafanuo ulikuwa siwezi kuachia katikati. So Mungu awabariki sana. Cameraman, weka speed, weka stop. Haya.